Now, students and pupils alike are back in school for the start of the school calendar's second term. Just like was the case during the first term, parents across the country continue to decry the high price of school items, especially books. Elvis Kosgei has a story.
Parents were caught in yet another limbo, raising school fees for the second term while experiencing hardship occasioned by the COVID-19 virus, now in the second year. In the county of Nairobi, for example, the increase in fuel prices has affected the price of every commodity in the market, and parents had to dig deeper into their pockets.
Wajue vile serikali itapunguza karo za shule, watupunguzie karo juu tuko na majukumu kubwa sana.
Hatujapata gari juu ya msongamano, halafu nayo nauli ya gari imepanda sana kwa mara mbili.
Kila barabara imejaa jam, Mombasa Road, Jogoo Road. Kwa huku watoto kabla wapate magari ya kwenda shule ni shida, nauli nayo wamepandisha mara mbili. Kwa hivyo pia hata kama mafuta imepanda, pia watu angalie pande hiyo.
Naona iko juu kiasi kulingana kutolingana siku zile zingine. Kwa maana kutoka wakati ule mwingine kwa ajili maybe ya mambo ya COVID, mambo mengine vile nakuta kazi ilikuwa chini, lakini leo ni back to school, kazi iko sawa.
In the county of Uasin Gishu, Nelly Kichewen, a parent from Ziwa, spent the better part of the day in Eldoret shopping for her 5 school-going children.
Vitabu imepanda kwa bei mingi sana. Ningeomba hata watupunguzie bei ya vitabu.
Kama kitabu kama hii ambayo last time hatukununua na the same price, saa hii tumeona imeongezwa ikakuwa 620.
Bei imekuwa juu, hatujui ni kwa nini. So kwa muda hiyo kidogo tu ya mwezi 3 wamefungua shule na tunaona wameongeza double price.
Parents now want the Ministry of Education to initiate measures that will cushion them amid the advent of the coronavirus pandemic. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Well, time now for a break. Newsline will be back with